Haya haya, wadau wa Travel with Amina and Family, leo tumetembelea maeneo ya Ubungo. Ubungo hapa East Africa, panaitwa East Africa Commercial Logistic Center. Tumekuja hapa kuja kuwaonesheni mambo mazuri mazuri ambayo yako hapa, mambo yananoga, mambo yanapendeza. Ni wapi? Hapa leo tuko hapa Travel with Amina, tumekuja kuwaleta hapa leo kuja kuwaonyesheni hali halisi ya hili jengo. Wakati huo nilikuwa zangu Marekani nikiwaona hili jengo limefunguliwa. Sasa niko Marekani, jengo limefunguliwa, napataje content? Basi leo nimeingia Tanzania huu kama nilivyokuja leo nikasema nimepata nafasi nije niwaonyeshe East Africa Commercial Logistic and Center, ndio hapa tunapaona jamani, wadau, sio mchezo. Haya haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu.
Haya haya wadau, tumeshaingia juu East Africa, tunapaona palivyo eh? Hapa ndio pale kwenye vioo ambako kuna maajabu. Ukipita hapa kwenye hivi vioo basi kwenye hivi vioo ndio hapa watu wakipita wanaona mambo ya ajabu eh? Mambo ni moto, mambo ni mwake. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina, utaona vitu vyote. Haya wadau, mmeona hii ni ile ambayo tulikuwa zetu kule Marekani, wapi wapi, wakati jengo hili linafunguliwa. Kwa hiyo ndio sehemu hii tutaingia hapo tuone vioo vikoje, mambo yakoje. Mambo ni moto, mambo ni mwake, mambo ni ng'ari ng'ari. Tanzania tunaona worldwide, mambo ndio kama hivi, sio mchezo. Haya wadau, tunaingia ile sehemu ambayo sasa ndio kuna vioo ambapo mlikuwa mnajiuliza tunaingiaje, tunafanya sasa. Amesha haya wadau, mambo ndio kama haya, umeona kwenye vioo. Ukitizama chini lazima uogope. Tuko kwenye vioo, sio mchezo. Mambo ni moto, mambo ni mwake wadau, kama mnavyoona. Mlikuwa mnajiuliza jamani, wabongo eh? Eh? Tuko kwenye, sio mchezo. Njoni Tanzania, njoni tu enjoy, njoni tuone kuna nini mazingira ya Tanzania. Tuko Tanzania, hivi vioo watu tulikuwa tunaona China ndio kuko hivi, lakini sasa hivi na Tanzania vipo eh? Oneni mandhari jamani, oneni mambo yalivyokuwa mazuri. Njooni Tanzania, njooni tu enjoy, njooni tujifunze, njooni tufanye jambo la muhimu, njooni tuwekeze Tanzania, hutajuta eh? Hizi tulikuwa tunaona mambo kama haya China. Haya haya wadau wa Travel with Amina, kwanza subscribe, pili share, tatu like, sweet sweet comment, sweet sweet comment. Wadau, njoni tuone, njoni tujifunze, njoni tuangalie, kuna mambo mazuri, mambo ndio kama haya, sio mchezo eh? Watu wanaogopa wanaogopa kwa sababu ukitizama huku chini unaona mpaka chini eh? Mnaona mambo haya. This is Tanzania. Hii ni Tanzania jamani. Tanzania kuna mambo mazuri, njooni tuwekeze Tanzania. Kuna vitu vizuri, kuna mambo mazuri kama mnavyoyaona, sio mchezo eh? Sio mchezo. Watoto wana enjoy, kila mtu ana enjoy. Tuko kwenye East Africa eh? East Africa, soko ambalo wapo wafanyabiashara kutoka East Africa, wafanyabiashara wengi kutoka East Africa wako hapa wanafanya biashara zao. Na wewe unasubiri nini? Njoo, njoo Tanzania, njoo uwekeze, njoo ufanye mambo mazuri eh, mdau, njoo tuwekeze Tanzania. Tanzania imependeza, Tanzania ni nzuri, Tanzania inavutia, Tanzania ina vitu vingi vingi vingi. Njoo mdau, toka Marekani, toka Canada, toka worldwide uliko, njoo uwekeze. Unaona kitu kama hiki ukiweka, wallahi hutajuta eh? Watu wanaingia, wanalipa, wanafanya hiki, wanafanya hiki, wanafanya hiki, na wewe njoo uwekeze eh? Njoo uwekeze Tanzania, utaenjoy, hutajuta. Mambo ni mazuri. Na mimi nasema kwamba na mimi mwenyewe nipo eh, wadau, njoni tuwekeze Tanzania, njoni tufanye mambo mazuri Tanzania. Tanzania sio ile ya zamani mliokuwa mnaiona. Tanzania imeendelea, Tanzania ina mambo mazuri, mifumo yote imekaa vizuri eh? Njoni tu enjoy. Haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea mambo tofauti tofauti, uenjoy, uone raha, uone Tanzania kuna maajabu gani. Na sisi tuko sio China tu wala sio Ulaya tu, mambo haya yapo, tuko Ubungo. Hivi mdau, utaweza kuamini kama hapa ndio stendi ya mabasi ya kwenda mikoani eh, Ubungo eh? Sasa hivi sio stendi ya mabasi, tumehamia Magufuli. Sasa hivi hapa Ubungo kuna kitu kama hiki. Ndani kuna maduka mazuri mengi yanauza kila kitu. Tena wafanyabiashara wa hapa ndani ni kutoka East Africa nzima ndio wako hapa wanafanya hizi biashara. Twendeni ndani kidogo nikawaonyesheni hali halisi. Haya wadau wa Travel with Amina and Family, Sasa hivi tumeingia ndani kabisa ya hili jengo. Mnaona hali halisi jamani, wadau wawekezaji, njooni Tanzania. Njooni Tanzania tuje tuwekeze. Kuna vitu vizuri, kuna mambo mazuri, kuna mamall kama unavyoyaona ya Ulaya na Tanzania yapo. Njooni tuwekeze Tanzania, tutafanya vitu vizuri, tutapata vitu vizuri. Kuna hii mall kama nilivyowaambia, kuna maduka aina tofauti tofauti, kuna mambo aina tofauti tofauti. Utakapokuja hapa utajipatia bidhaa za aina mbalimbali. Kwa bahati mbaya tumekuja hii time maduka yameshafungwa, lakini ndio kama mnavyoona. Ukipata nafasi ya kuja Tanzania, njoo East Africa. Kuna mambo mazuri, maduka kama hayo mnavyoyaona. Kuna biashara tofauti tofauti na za watu wa kutoka worldwide kama mnavyoona. Ni Watanzania wapo hapa wana biashara zao, Wakenya wako hapa, watu wa Uganda wako hapa. Tumekuja sasa hivi tayari kumeshafungwa, kwa hiyo tutaona maduka yamefungwa, alafu leo ni weekend kama hivyo mnavyoona ni sikukuu, basi ndio maana tunaona hivi, lakini mandhari ndio yako hivi, kunapendeza, kunavutia. Njoni tuwekeze Tanzania, njoni tufanye mambo mazuri Tanzania. Tanzania ni gado, Tanzania ni mambo yote yako mwake mwake. Njoni tuwekeze, njoni tujifunze, njoni tuone mambo tofauti tofauti. Hii ndio pale Ubungo zamani stendi ya mabasi, sasa hivi sio stendi ya mabasi, kumejengwa mall kubwa kama mnavyoliona, bonge la mall. Tuko Ubungo, East Africa. East Africa. Hapa wapo wadau tofauti tofauti wa kutoka nchi tofauti tofauti. Njooni tujifunze, njooni tuone, njooni tu huko. Unaona Tanzania kuvukua kuzuri, watu wana polite language, watu wanaongea vizuri, watu wako vizuri, mambo ni moto, mambo ni mwake. Njooni tuwekeze Tanzania, njooni tu enjoy kama hivyo mnavyoona. Bonge ya mall kama mnavyoliona, njooni tuwekeze kwenye mall Tanzania. Tuko Ubungo, mambo ni mwake. Maduka yamefungwa sasa hivi, lakini msijali wadau, tutakuja siku ambayo maduka yako wazi, mtaenjoy. Nimetamani kuja kipindi hiki kwa sababu tutapata utulivu, tuone vitu vizuri, tuone kuna nini. Then tutakuja siku ambayo maduka yako wazi, tutaingia kwenye maduka muone kuna vitu gani. Haya haya wadau, usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu tofauti tofauti. Mambo ni mazuri, mambo ndo kama hayo. Tanzania iko juu, Tanzania ni moto, Tanzania inawaka, inapendeza, sio mchezo, sio mchezo. Wadau, nipo kabisa katika hii mall, ndio tunaangalia mandhari yalivyo. Kuna kila aina ya product. Muona haya mambo mazuri. Sasa haya tulikuwa tunaona tu Ulaya, sasa hivi yako pia Tanzania. Yapo Tanzania. Mambo ni mazuri, mambo ni gado. Njoni tuwekeze Tanzania, njoni tuweke hela zetu, zitarudi. Njoni tusigande maulaya, tutokeni Ulaya tuje kuwekeza Tanzania kabisa huku. Umeona mandhari yanavyokuwa? Unaona mandhari yanavyokuwa? Tukiwa juu huko hivi. Angalieni wadau kunavyopendeza. Angalieni hayo mandhari yalivyokuwa mazuri. Sio mchezo. Nilikuwa naona tu juu. Umeona lile daraja kule? Sasa hawa wanaokwenda huku ni wale walipanda mwendo kasi. Kama umepanda mwendo kasi, kwa hiyo ukitaka kutoka hapa ndio unapita njia hii kwa ajili ya kwenda kupanda mwendo kasi. Na hii ndio sio mchezo. Tanzania kunapendeza. Tanzania kuna ng'ara. Hapa ndio Tanzania, hapa ndio Ubungo, kunapendeza kama hivi. Ukienda kwenye lile daraja pale, unashuka hapa, ukishashuka hapa unakwenda kwenye daraja kule ili kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kupanda mwendo kasi. Mambo ni moto, mambo ni gado. Haya wadau, unaona hii side hapo ndio muunganiko. Ukishapita kule kwenye ile daraja nimeonyesheni ambao wanatembea watu kwa miguu, unazunguka, unaona huu mzunguko, unazunguka mpaka unafika mwisho, unashuka kwenye kituo cha mwendo kasi kwa ajili ya kwenda kupanda basi ya mwendo kasi. Wadau, njooni tuwekeze Tanzania, njooni tufanye maendeleo nchini kwetu, njooni tuwekeze. Tanzania ni nchi nzuri, Tanzania ina amani, Tanzania ina kila kitu. Njooni tuwekeze Tanzania. Oneni jamani kulivyokuwa. Hii ni Ubungo.
Wallahi hii ni Ubungo, njoni tuwekeze Ubungo. Haya haya, wadau wa Travel with Amina and Family, mandhari ndio kama hayo nayokwambieni. Tanzania inapendeza. Alafu sasa usafi, eh? Usafi. Ingekuwa Tanzania ile ya zamani, kwa kweli msingeona mandhari haya na msingeona usafi huu ambao upo sasa hivi. Angalia, hiyo ni Tanzania, hiyo ni Tanzania kwenye flyover ya wapi? Ya Ubungo, kwenye flyover ya Ubungo ile ya juu kabisa mnayoiona ndio ambayo inaenda Buguruni, inaenda airport ile ya juu, na hii ya chini ya kwenda wapi? Ya kwenda Kimara, kwenda Mbezi, kwenda njia ambayo utakwenda tena stendi ya Mbezi ya Magufuli, hiyo hapo. Mambo ni mazuri, mambo ni moto. Tanzania yetu ndio iko hivyo, tuna enjoy, tunajidai, tuna kila kitu. Wajasiriamali pia wametengewa maternity yao hapa, wanakuja kukaa wajasiriamali. Saa hizi tayari imeshafika usiku, wajasiriamali wameondoka, lakini hali halisi ndio iko hivyo. Na pale juu ni sehemu ya kwenda, lango la kwenda kuingilia mwendo kasi, na mabasi yetu ndio kama hayo mnayoona yanapita. Sio mchezo jamani, sio mchezo. Mambo ni moto, mambo ni gado. Usisahau kusubscribe channel yetu, ingia YouTube, andika Travel with Amina and Family ili uweze kujionea content zetu mbalimbali. Cha kwanza subscribe, cha pili like, cha tatu share, cha nne sweet sweet comment. Usisubiri uje uambiwe jamani, ingia mwenyewe, ingia mwenyewe uone. Hiyo ndio Tanzania, hiyo ni Tanzania ya sasa. Mambo ni moto, mambo ni mwake. Njoni Tanzania tuwekeze, East Africa, njoni wadau tuwekeze, utajuta.